Mimi nataka bwana maji bwana. Eh?
Michael. Hautakiwi kunywa maji kabla na baada ya kula chakula mpaka nusu saa ipite ili kutengeneza mmeng'enyo wa chakula. Karibu juisi yangu.
Ukajifanya kama una ushauri wa kidaktari. Asante.
Ya.
Naweza.
Kama mtoto. Wait. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Ah. Wewe unajua hii nilikuwa nimekuletea kama surprise. Hii.
Lete, lete.
Surprise kwako zawadi.
Surprise. Surprise chupi iliyotumika. Zawadi gani hiyo? Kwa nini unanidanganya? Michael, kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo?
Mke wangu. Hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi. La sivyo Michael, tutajua mbichi na mbivu.
Lakini mke wangu, tafadhali. Mimi naomba tukae chini. Michael. Come on. Michael. Mke wangu, I'm sorry. I was wrong. Ni shetani tu alinipitia. Shetani sababu hii ataikata hii.
Anapenda drama yule. Pendi drama. Mke wangu, tafadhali naomba nisamehe yaishe. Kosa moja. Kosa moja huwa haliachi mke. No, hii methali ya kijinga jinga. Mimi ndo nimemkosea, kwa hiyo sitaki kumwambia methali. No creativity. Fanya nini? Anita, surprise. Wife surprise. Jinga. Surprise, nimekosea. No creativity, no creativity. Smile pale. Na. I don't know. Nimwambieje? Anita, nikupeleke out mke wangu? I'm sorry kwa yote. Sorry. Outing, out. Ah! Ai. Wife, I'm sorry, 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 I'm sorry. Nitumie staili gani hata kanielewa hapo? Mtu mfukoni anaiangalia. Ah. Hello, mke wangu. Anita. Mke wangu, nimekununulia zawadi hizi kama ishara ya kuomba msamaha na kujutia kosa langu. Lakini vile vile naona hii ni njia sahihi nyingine ya kuweza kunifanya mimi na wewe tukae chini tulizungumzia swala hili liishe. Anita, kumbuka kipindi na kuomba uwe mke wangu. Nilifanya hivi hivi. Na hivi leo tena najutia kosa langu. Nafanya hivi, tafadhali naomba upokee hii zawadi.
Sikiza nikwambie Michael. Mimi sio mtoto mdogo wa kudanganywa kwa pipi. Nina akili zangu, ni mtu mzima na nina akili zangu. Na ninajua kile unachokifanya.
Mimi nisingependa tatizo hili twende nalo maisha yote. Ambaye msamaha usamehewa. Naomba unisamehe.
Nina hiari ya kukusamehe au kutokukusamehe. Kwa hiyo niache kama nilivyo.
Lakini Anita, unajua mimi sitoishi kwa amani. Swala hili mimi linanitesa.
Wenye makosa wote hawaishigi kwa amani. Na kama unaona mimi ni kero kwako, basi kaa peke yako.
Kama dada yako atatoka kwenda sehemu yote ile, tafadhali nipigie simu nijulishe.
Sawa, lakini kuna tatizo shemeji, kwa sababu nimezoea dada akiondoka lazima akuage.
Usijali, kuna matatizo madogo tu ambayo yametokea, lakini tutarekebisha, sawa? Yeah.
Samahani. Vipi kuhusu chakula cha mchana? Utarudi nikutayarishie ama?
Nitakujulisha.
Okay.
Huwezi kujifikiria wewe, kwa nini unipigie simu asubuhi yote hiyo?
Samahani bosi kwa kukuamsha asubuhi hii, ila kikubwa ni hii fax nilipokea mida si mirefu. Ni kitu ambacho ulikuwa unaniuliza karibu mwezi mzima sasa.
Nimeingia sasa hivi hiyo.
No, kama dakika 5 hivi kabla sijakupigia simu.
Alright, nitaifanyia kazi. Ila make sure kazi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wako hakikisha unazifanya leo na unazimaliza leo. Sio baadaye nakuuliza hiki unaniambia hey, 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 ah. Na usitegemee sana ofisini, naweza nikatoka kwa sababu siko sawa. Naweza kuwa niko busy sana. Endelea na kazi. Hello Joy, niambie.
Yes, hello, shemeji. Shikamoo. Dada ametoka sasa hivi na sijaelewa anaelekea wapi.
Anavyoonekana anaelekea wapi?
Sijui maana nimemuuliza na hakunijibu kitu.
Alright.
Ay.
Anita. Vipi mwenzetu, mbona asubuhi asubuhi? Kulikoni mke wa mtu anakuja bila taarifa?
Ah, mama. Kwani mtu kuja kwao asubuhi asubuhi ni tatizo? Nimeamua tu kuja kwetu.
Huwa nafahamu. Kila wakati unakujaga hapa na mumeo. Na huwa inakuwa ni mwisho wa wiki. Sasa leo imekuwaje?
Mama, sio lazima kila ninapokuja nije na mume wangu. Nimeamua tu kuja mimi peke yangu. Na hata hivyo nimeamua kuja kukaa siku mbili tatu hapa alafu nitarudi kwangu.
Eh? Hivi ya maneno unaniambia mimi hata babako utamueleza hivyo hivyo? Sio? Eti kwamba nimekuja hapa kukaa siku mbili tatu alafu narudi kwangu. Kweli mke wa mtu? Eh? Anita. He.
Kwani mama, kosa langu lipi hapa?
Kisa nini mpaka mama kuja huku? Umegombana na Michael? Na kama umegombana, kwa nini usiseme nitaweza kusaidia? Tumekuwa tunapiga vigelegele ulifikiri ndio kitu rahisi, sio? Anita. He. Unajua mwanangu, siku zote kunguru mwoga ukimbiza bawa lake. Sasa huu ujasiri unajipa hapa, utakuja kusana babako.
Hello Lulu. Richard amefika leo ofisini? Tafadhali mwambie namhitaji na mazungumzo na yeye. Alright.
Naam Michael.
Hello Richard.
Vipi vipi?
Kesi na sawa.
Salama lakini. Ndiyo.
Hebu nisaidie kitu kimoja, maana najua wewe uko kwenye ndoa kwa muda mrefu. Nahitaji kujua nyinyi wenzangu, haya matatizo ya ndoa huwa mnayatatua vipi?
Unajua Michael, matatizo kwenye ndoa ni sehemu yetu ya maisha kama wanandoa. Matatizo yapo, tunapambana nayo, tunakoma nayo, ni chachu.
Na hivi kwa nini umeniuliza hivyo?
Ndoa yangu sasa hivi haiko katika hali nzuri. Japokuwa nimeshajitahidi kwa hali na mali kuweza angalau kuangalia kama naweza ikawa narekebisha, lakini imeonekana ina tatizo. Na ndio maana nikihitaji kujua ama kusikiliza kwa upande wako, maana na wewe uko katika ndoa na nafikiri kwa kipindi kirefu sana. Vipi? Nafanyaje?
Pole sana ndugu yangu. Pole sana, unajua.
Samahani boss. Kuna mtu anataka kuongea na wewe.
Tafadhali niko katika mazungumzo, naomba mwambie arudi baadaye, sawa?
Okay.
Aha.
Nilikuwa kwambia kwanza pole, na kitu kingine sidhani kama ninaweza kukusaidia kwa sababu sijui chanzo cha ugomvi wenu ni nini. Sijui wewe au mwenzako.
Unajua matatizo yani yapo na nitakueleza kwa sababu wewe ni rafiki yangu na uko katika muda katika
Boss amesema ni shemeji yako anaitwa Bon na angependa kuonana na wewe kwenye weekend hii.
Bon.
Yeah.
Oh, okay. Nitamtafuta.
Okay, fine.
Okay, nilikuwa nasema hivi. Sijui chanzo, sijui matatizo ni kama ni wewe au ni yeye.
Nitakwambia matatizo yaliyopo, lakini kitu cha kwanza kwa nitaka nijue kwamba nyinyi wenzangu mnafanyaje katika ndoa zenu. Ukizingatia wewe uko na wewe uko kwa muda mrefu. Nitakwambia lakini nijue kidogo.
Michael, sidhani kama ni busara, japokuwa mimi ndugu yako, ni rafiki yako, lakini sio busara wewe kuniambia mimi siri zako za ndani. Sio mimi tu, mtu yote. Faragha. Hutakiwi kumhadisia mtu yote faragha yako. Na wakukusaidia wapo. Kuna wazazi, kuna viongozi wa dini na ustawi wa jamii vile vile wapo. Ukiwa kama mwanaume, unajua umeamua kuoa, pambana, pambana. Nikupe mfano mdogo, ingekuwa unaishi na mkeo ugenini, mngetatua vipi matatizo yenu? Yes, jitahidi ndugu yangu. Ila nipo.
Sawa, nashukuru. Kidogo mlipo mwanga nimejua kwa sababu umetaja hapo kuna viongozi wa dini, kuna wazazi, kuna
Usijali ndugu yangu, koma ndo ndoa hiyo. Mimi niko kama unanihitaji tena nipo ndugu yangu.
sawa sawa.
Lakini pole sana.
Haina neno, nitafanyia kazi ushauri wako. Na nadhani unaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa ndugu yangu. Good day, Mr. Michael.
All right.
Okay.
Ay.
Ukali wa babako unaofahamu fika. Na unajua jinsi gani babako hapendi ufike hapa bila kuwa na maelezo kamili. Eh? Si unataka kuniweka katika hali gani mwanangu?
Kwani mama siruhusiwi kuja nyumbani?
Tatizo sio wewe kuja kwenu. Tatizo ni kwa nini umekuja hapa. Wewe ni mke wa mtu. Na kule kutoka sio kwa mumeo, ni kwako. Na hata kama ulimkuta mumeo na nyumba, ile inakuhusu wewe. Na mlipofunga ndoa tu kila kitu kiliingia katika uwiano sawa. Sasa unapokuja kusema ati unataka kukaa hapa siku ngapi? Sijui una maana gani mwanangu. Na kama mmegombana na mwenzio, si useme tuweze kukusaidia.
Mama, ni kweli Michael amenikwaza. Ila kwa sasa sitaki kuliongelea kabisa hilo swala. Ila niache nipumzike kwa muda alafu nitarudi kwangu.
Unatakiwa uwe mwazi ili tuweze kukusaidia. Unafikiri mimi na babako tunaishi kama malaika? Hata sisi huwa tunagombana. Anita.
Karibu maji shemeji.
Hivi huyu dada yako hajarudi mpaka sasa hivi?
Hapana, hajarudi. Tokea midai kuambia kwamba ameondoka. Hajarudi. Hata mwenyewe anaweza kuwa na wasiwasi.
Na hajasema ameelekea wapi?
Nilimuuliza lakini hakunijibu, kwa hiyo nashindwa kuelewa.
Kaendelee na kazi.
Utahitaji maji mengine kwa sababu nina kazi kule uani.
Baba mdogo, mimi nimegombana na mume wangu.
Sasa kama umegombana na mume wako, umeambiwa hapa ndo sehemu ya kutengeneza ya kuja kutatua matatizo ya ndoa yenu.
Lakini mama mdogo, hapa ndo nyumbani, ninapopata matatizo lazima nilete nyumbani.
Ni kweli hapa ndo nyumbani kwenu. Lakini haina maana kwamba pakiwa nyumbani kwenu ndio kila kitu ulete hapa. Hapana. Wazazi wamekulea mpaka umefikia hapo ulipofika. Na baadaye wamekusomesha, lakini wakaona wakuozeshe kwa sababu tayari umeshakuwa mtu mzima. Sasa sifikiri sasa kama kuna jukumu la mimi baba yako mdogo au mama yako pale au kaka yangu kuja kukaa na kuanza kufikiri sasa tunaanza tena kuitibu vipi ndoa yako. Sio jukumu letu. Cha muhimu wewe nenda kwenye familia ya mume wako, kawaambie ukweli. Kisha wao wanatakiwa watoke kule waje hapa. Sisi tujadili hili swala ndio atakwisha. Lakini sio wewe kukaa hapa.
Nilimwambia muda mfupi tu kwamba sisi hatuwezi kuingilia haya maswala. Tutaonekana kwamba tukumlea katika malezi mazuri na hakupata njia sahihi ya kutatua matatizo ya ndoa yake. Kwa hiyo mnaona kwa hapo halitawezekana.
Kuna matatizo ya kupelekwa kwa wakwe zangu, lakini ile tatizo ni kubwa, siwezi kupeleka kwa wakwe zangu, na ndio maana nimekuja hapa.
Shemeji, hali ya kuchekesha kweli. Sasa kama wewe huwezi kwenda kuwaambia wakwe zako juu ya tatizo hili, wao wanaanza vipi kujua sasa kwamba mtoto wao ana matatizo? Wanaanza vipi kumjua mtoto wao kwamba amekukosea wewe kama wewe huwezi kwenda kuwaambia kwamba mtoto wao kakukosea? Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba hapa nyumbani hutoweza kukaa, kwa taarifa yako. Lakini pia kitu kingine shemeji, nataka uelewe wewe kwamba sisi kukuruhusu wewe kukaa hapa ni kuitia aibu familia yetu. Hatutoweza kukuruhusu wewe kukaa hapa. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sasa baba mdogo, mimi nitafanyaje?
Kakae na mume wako, muulize vizuri kufanya nini, atakujibu. Shemeji yuko.
Ole wako babako akakukuta hapo. Sio utaweza.
Oh. Mke wangu, hatimaye umerudi. Welcome home. Eh? Umekaa wewe ukajifikiria ukaona hapa ni bora urudi nyumbani. Welcome home. Welcome to the world. Ila nataka uniambie ulikuwa wapi? Toka asubuhi mwenyewe umezunguka zunguka, umenenga, umekwenda huku na huku, unauliza, napiga simu, unafanyaje? Ulikuwa wapi? Hii migogoro mimi na wewe, mimi mmeo kama wanandoa tuliobarikiwa na Mungu. Migogoro hii sio isha, tukae chini tukayamaliza, tukayaongea, tukayaboresha. Kwani sitaki ugomvi na wewe. Ila niambie ulikuwa natoka lini umeanza kuwa unaondoka hapa nyumbani bila kutoa taarifa?
Wewe ni mzuri wewe. Haki ya Mungu na hapa Mungu Baba uliko juu shahidi. Simenti na alama. Beautiful. Nini tatizo mama, tunagombana? Wewe ni mzuri. Mimi bonge la bwana najua kuchagua. Tatizo nini mama, hatuelewani? Kwa nini unaondoka bila kuaga? Ulikuwa wapi Anita? Sijakuona. Unaondoka mama bila kunijibu mwenyewe, unaenda vizuri mwendo wako wa maridadi wa madoido kama twiga mbugani, unakwenda mwenyewe kwa kunesa nesa shingo hivi na hivi, ulitaka kunijibu ulikuwa wapi? Ah, au unaniita? Nakuja. Wife. Wife. Mke wangu. Anita. Mke wangu. Anita.
Nimechoka, sihitaji usumbufu.
Sasa hivi ni wakati wa usiku na mume wako ndio huyo. Nimerudi.
Alikwambia ni mchana ni nani?
Pengine mwenzangu unaweza kusema sasa hivi labda ni mchana, tumepitiwa tumeamua tulale tu. Lakini ni usiku. Wewe unadhani wakati nakuoa? Wakati pale wanakuimbia nyimbo pale kwenye harusi. Anameremeta, anameremeta. Bibi harusi anameremeta, anameremeta. Anita anameremeta, anameremeta. Sasa unafikiri kumeremeta kwa nini? Kumeremeta ni huku. Sasa hivi mume wako nakuhitaji sasa hivi hapa. Tumeremete.
Kama amenimetia hao hao mahara zako ambao wanakupa chupi na urudi nayo nyumbani. Kwani hawakutoshelezi? Mshenzi.
Haki ya Mungu. Unaweza kudhani sinema hii. Unaweza kujua kabisa. Hata mambo mengine naona, mambo mengine naona kwenye sinema kabisa watu wanaigiza huko. Sababu wewe unanifanyia mimi ndo mume wako. Nisipokuambia nikamwambie nani? Hata ukituona huko nje, unajua mtu ukioa unafaidi. Wapi? Sasa wewe haribu.
Michael, hivi unavyopiga kelele unadhani kwamba sasa hivi ni usiku? Yaani wewe.
Unajua ni usiku ndio maana nahitaji hicho ninachokihitaji kwa sababu nakihitaji kwa sababu usiku ndio sehemu yake. Mwendo unakuwa kubembeleza. Hayo mkaumia hali siwezi. Yeye kila siku umechoka?
Michael, sitaki fujo.
Mke wangu hapana. Sasa huu ndio unaitwa ubwege. Baby, nakuhitaji tafadhali. Basi. Yanaisha.
Niacha shughuli zangu zote, yani nimefunga kila kitu kuja kukusikiliza. Haya, niambie nini tatizo?
Ni kweli kabisa baba, mimi na matatizo makubwa sana katika ndoa yangu. Mimi na mke wangu sasa hivi hatuelewani, tafrani. Kwa hiyo nikaona bora kwanza nije nikuone, nione namna gani unavyoweza kunisaidia ama kunishauri, kwa sababu mimi ndoa yangu inakoelekea siko kabisa.
Na wewe unafikiri chanzo hasa nini?
Chanzo baba nashindwa kuelewa, yani kwa sababu ni kwamba tu mke wangu amebadilika, amekuwa hatuelewani, inakuwa ugomvi. Sasa hichi kitu mimi binafsi kinanichanganya baba, nashindwa kuelewa, kinanichanganya. Nyewe wenzetu mliwezaje baba? Mlifanyaje?
Ni kusimama imara tu. Mimi nimesimama imara kwenye ndoa yangu, na mimi ndio kichwa ndani ya nyumba. Nimesimama imara, nimepambana na yote, na ndio maana hadi leo iko hivi. Lakini wewe ushakwenda kwa wazazi wake, wakwe zako, au kuongea nao kuhusu hilo?
Niongee nao nini baba? Naanzaje baba? Mambo yangu ya chumbani pale nikaweke sebuleni niwaambie watu.
Ushawahi kwenda kwa yule shemeji yako kuongea naye kuhusu hilo?
Kakake.
Hey,
Kwa hiyo baba, wewe una namna yote ya kuweza kunisaidia.
sina ushauri zaidi ya huo.
Ni baba, mimi kusema kweli mimi nachanganyikiwa sasa hivi. Sielewi nifanye nini.
Na nimekuelewa Michael.
Nachanganyikiwa.
Inaonekana wazi unampenda sana mkeo. Kwa hiyo kama unampenda mkeo, nenda kakae naye.
Sasa baba tunakaa naye lakini hatuelewani, nifanyeje sasa?
Bomoa. Kama unashindwa kujenga, bomoa. Mambo mawili hayo nakupa. Moja, nenda kakae naye. La pili, kama uwezi, bomoa.
Haya. Habari yako ndugu?
Salama bosi, za kwako?
Sawa. Mpigie simu Boni, mwambie nahitaji kuonana naye leo, ni muhimu sana, sawa?
Sawa. Boss, kuna wale watu waliotuma fax siku ile. Wametuma tena leo kukumbushia. Vipi, ni wajibu nini?
Wewe mpigie simu kwanza Boni, mwambie nahitaji kuonana naye leo, hayo mambo mengine atashughulikia baadaye, sawa? Ni muhimu sana.
Sawa.
Haya, kunywa sasa hayo maji. Watoto wa siku hizi jamani. Yaani mama mtu mzima mimi nikakuchukulia maji ndani. Ah. Anita akiwa yupo naye umeshakuwa mgeni. Eh?
Haya mama, nashukuru kwa maji, asante sana. Mimi naondoka.
Samahani sana Lisa. Nahitaji kuongea na wewe. Unafahamu kwamba Anita ana matatizo na mume wake. Na alikuja hapa kwa ajili ya kupumzika kwa muda mfupi tu. Lakini tangia afike hapa kuweza kunieleza kitu chochote kile. Ninaamini wewe ni rafiki yako wa karibu. Ni rahisi wewe kukuweka wazi. Naomba unisaidie kwa hilo.
Mama, naweza kusema kwamba nimekuelewa swala lako na naweza nikajaribu kumpeleleza nani Anita na kujua tatizo ni nini. Ila mama, unavyojua wewe, mtu akishaolewa, akishaingia kwenye ndoa, ni vigumu sana kuongelea mambo yake ya ndani.
Lakini ninavyomfahamu Anita, hawezi kukuficha kitu chochote kile. Lazima atakueleza ukweli. Maana yuko radhi kukwambia wewe, maana ni rafiki yako ya karibu. Naamini kwamba atakuwa uhuru zaidi kwako. Nisaidie Lisa. Nakuomba tafadhali. Maana tangia afike hapa na nikamwona yuko katika hali ambayo ya misongamano ya mawazo, kwa kweli sikuweza kulala usingizi kabisa.
Sawa mama, tajaribu kufanya hilo. Sawa.
Nashukuru sana.
Haya. Glasi narudisha ndani.
Haya.
Nimeshtua sana na simu ya sekretari wako. Kuna nini?
Shemeji, kwanza nishukuru kwa ujio wako. Na ni ukweli kwamba mimi na matatizo na dada yako, ndio maana nikahitaji nionane na wewe ili uweze kunisaidia. Ila kwa sasa nafikiri nina njaa, nahitaji kwenda kidogo mgahawa fulani hivi nikae huku nakula huku naongea na mimi na wewe bado hujala.
Sasa kwa nini umeamua kwenda kula mgawani?
Ndio uone hili tatizo liko serious kiasi gani.
Unataka kuniambia tatizo limekuwa kubwa kiasi cha wewe kwenda kula mgawani?
Shemeji, ndio maana nimehitaji unisaidie, ndio maana nahitaji tuongee.
Michael, unanitisha unajua?
Bwana, ikiwa wewe unatishika kiasi hicho, basi jua mimi ni zaidi ya hapo. Tafadhali twende.
No. Lakini kwa nini umeamua kukaa muda mrefu namna hiyo ukasubiria tatizo limekuwa kubwa kiasi hicho?
Mimi nijua tatizo hili litakuwa la mpito tu, kwamba kipindi kifupi tu alafu litaisha, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Nikushauri kitu. Katika maisha yako yote usidharau vitu vidogo vidogo. Vina madhara sana. Unajua hata gorofa limejengwa kwa kutumia chembe chembe ndogo sana za mchanga ambazo watu wanapita wanakanyaga na kuondoka. Halidondoki. Maana liko strong. Tuachane nayo. Ulitaka mimi nifanye nini sasa?
Yule ndugu yako mmezaliwa wawili, naamini sana atakusikiliza.
Unafikiri Anita ni mwepesi wa kuzungumza mambo yake kiasi hicho?
Bwana, ikiwa wewe utashindwa kunisaidia katika hili, basi jua ndoa yangu iko rehani. Wewe ndio tumaini langu, wewe ndio nakutegemea.
Sawa, nitajua nini cha kufanya. Lakini usifikiri jambo ni jepesi kiasi hicho ambacho wewe unafikiria. Ni jambo gumu sana. Tuachane na nitajua nini cha kufanya. Tukitoka hapa utanipeleka nyumbani. Eh? Usiwe na wasiwasi.
Shoga yangu, hatujakaa siku nyingi tukaongea kama hivi. Karibu. Asante. Wewe mwenzio ukishaingia kwenye mambo ya ndoa marafiki huna tena. Ndio bye bye. Nipe mchapo kuhusu ndoa. Ndoa inasemaje?
Ndoa iko poa. Ila changamoto ndogo ndogo huwa zinatokea. Kama hivi ukae na marafiki kama zamani na kuongea. Lakini ndoa yangu iko poa.
Anita, kwa nini unanificha ukweli? Nimepitia nyumbani kwenu, mamako kaniambia kuwa una matatizo. Ni matatizo gani?
Aki ya Mungu. Kweli naamini Mama Anita anaanza kuzeeka. Mimi sina matatizo yoyote na ndoa yangu. Yaani mimi na Michael tuko poa kabisa. Au nimepauka shoga yangu, sijielewi.
Hapana, sio masuala ya kupauka, lakini wewe hujawahi kuona wanaoishi katika ndoa na wanauawa hivi kwa ajili ya hivyo vijisirisiri vyao vya kijingajinga kama vyako? Anita, mimi na wewe ni marafiki. Hebu jaribu kuwa na ujasiri wa kunieleza nini kinachokutatiza.
Mami, amini kwamba mimi sina kabisa tatizo kwenye ndoa yangu. Na naamini kwamba mimi ni mtu mzima na nina akili zangu. Kwa hiyo chochote kingenitatiza mimi ningeweza kukitatua kwa sababu na uwezo huo.
Mimi sikuja hapa kwa kupenda. Hapana. Wazazi wako wana wasiwasi sana juu ya hii ndoa yako. Isitoshe mamako kaniagiza nije kupeleleze at least nijue nini kinachoendelea kuhusu mahusiano yako. Nini? Na kama unaona kwamba ndoa yako iko okay, haina matatizo yoyote, well and good, fine.
Well, siwezi kumlaumu sana mama kwa sababu unajua Waswahili wakikosa kazi kufuatilia ndoa za watu, kutungatunga vitu. Kwa hiyo labda mama kashaanza kusikiza maneno ya watu na akasikia lolote baya kutoka kwangu, lakini kiukweli sina matatizo na ndoa yangu. Nina amani kabisa na ndoa yangu na niko poa na Michael wangu.
Basi kama nimekuja na habari potofu, sio kosa langu, ila mamako ndio kanieleza yote haya. Na sidhani kwamba kuna siku yote mimi na tushaika na kuanza kuzungumzia kuhusu ndoa yako.
Na ndo nashangaa pilipili usioila sijui inakuwashia nini.
Anita, Anita unaninanga. Anita unaninanga. Na mimi nimeplay kama mjumbe tu. Na mjumbe siku zote huwa hauawi. Kama kuna mtu yoyote wa kumlaumu hapa, it's your mom, not me. 'Cause I just played my part as a friend, that's it.
My husband. I miss you, baby. Pole.
Asante.
I miss you. Ah, jamani, katumbo kako. Unasikia njaa eh? Lisa, as you can see, this is my husband, Michael baby. Huyu anaitwa Lisa, ni rafiki yangu.
Wow. Habari yako shemeji?
Safi.
Aha.
Na umechelewa maana ndo alikuwa ananiagaaga anataka kuondoka.
Oh. Ah.
Lisa, nafikiri umeona we mwenyewe. Karibu sana, wasalimie waambie nawapenda.
Yeah.
Karibu Lisa.
Okay then. Tawafikishia ujumbe.
Sawa.
Shemeji.
Haya.
See ya.
Anita, mwambie akawasalimia kina nani?
Listen Michael. Unaniuliza mimi kama nani wako?
Huh?
Mhusika si alikuwepo? Kwa nini hujamuuliza?
Mbona unanishangaza? Nimefika hapo mnipokea vizuri, tuongea vizuri. Hai. Naota au?
Au.
Au mimi nani kwako?
Kwani kakaangu, kwani kuna nini?
Sasa kama una akili unakubali kama mimi ni ndugu yako, ni kakako, kwa nini unashindwa kunishirikisha katika matatizo yako ya ndoa? Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Unashindwa kunieleza nikusaidie? Kwa nini?
Kaka, mimi sina matatizo yote kwenye ndoa yangu. Na kama ni mama akakwambia basi hizo ni hisia zake tu, lakini mimi sina tatizo lolote kwenye ndoa yangu.
Hakunieleza mama wala baba. Lakini pia kama unasema wazee wanahisi kitu, basi kweli kuna matatizo kwenye ndoa yako. Kuna matatizo. Aliyenieleza ni mume wako. Lakini kinachoshangaza mdogo wangu, kwa nini unakaa kimya? Kwa nini uzungumzi? Kwa nini huyu muwazi Anita? Huna ndugu mwingine, kakako ni mimi. Tuko wawili tu mdogo wangu. Sema nikusaidie. Hisia zako ziko wapi? Labda kama humpendi mume wako zungumza. Kwamba sasa mimi simpendi mume wangu, simtaki, si tujue kuliko unavyofanya.
Kaka, mimi nampenda sana mume wangu. Na kama ni Michael kakwambia basi unapaswa kumuuliza yeye, lakini sio mimi kaka.
Mumeo kanieleza kwa upande wake vizuri sana. Na amenielezea vizuri, nimemuelewa. Yaani nimemuelewa mno. Kasema ukweli. Lakini siwezi kufanya maamuzi yoyote Anita bila kusikiliza upande wako. Nijue una msimamo gani mdogo wangu, jua jambo hili. Nione msimamo wako uko wapi. Kwa nini unakuwa mgumu namna hiyo?
Kaka, mimi nakushauri labda tukutanishe pamoja, utalijua tatizo.
Una maana gani kusema hivyo? Na kama kweli hamna matatizo wewe na mume wako, kwa nini unasema niwakutanishe?
Maana yangu ni kwamba hakuna tatizo kubwa mpaka yeye kukufuata na kukuelezea matatizo yetu. Kaka, sisi ni watu wazima, kwa nini tusikae chini na kuyatatua kwa busara zetu? Kwa nini?
Kwa hiyo nikiwakutanisha amani itarudi kwako kama kawaida, sio?
Hakika amani yangu itarudi kama zamani.
Okay. Nitajua jinsi gani ya kufanya. Sawa. Kusema kweli nimefurahishwa sana na chakula chenu mlichotuandalia. Yaani nimeenjoy, yaani kusema kweli nimefurahia mno mno. Au unasemaje?
Yeah, hata na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Asanteni jamani, shemeji. Nashukuru chakula chenu kitamu sana.
Karibu sana.
Au sio mna?
Ni kweli, ni kweli.
Kulingana na wakati na muda ambao nani, kuna lolote la kuzungumza kabla sisi hatujaondoka?
Yeah, lipo shemeji. Unajua ukweli uko hivi.
Yeah, ni kweli. Mume wangu Michael alipenda sana kila weekend mwe mnakuja, tunakula pamoja, tunajumuika pamoja. Hasa wewe wifi unamsisitiza sana mume wako. Nafikiri ndio hicho alichokuwa nataka kuongea hapo awali, kwa sababu aliniambia kabla mjaja.
Sawa, ni vizuri. Lakini kwa nini usimwache yeye akazungumza mwenyewe kwa hisia zake mpaka wewe umzungumzie? Ni kweli shemeji Michael ambacho kimezungumzwa?
Yes, tuliongea hivi na Anita.
Ah, okay. Basi sisi tunafanya utaratibu wa kuondoka. Tuitie Joyce tuandalie vitu vyetu sisi tuweze kuondoka.
Ah, okay.
Yeah.
Basi sawa. Joy.
Kwaheri. Kwaheri.
Aha. Sasa njoo.
Yes.
Unavyoona maisha ya mabosi wako, kwa sababu umeishi nao muda mrefu sana, kuna matatizo gani? Hebu niambie.
Kusema kweli mimi naona shemeji na dada hawapo sawa. Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Mara nyingi sana kwa muda mrefu wamekuwa hawaongei, na hata pale ambapo shemeji anajaribu kumsemesha dada, dada huishia tu kuondoka eneo hilo na kumwacha peke yake. Sasa mimi naona kabisa wako sawa, kwa sababu hata shemeji akirudi kazini, dada waga anaondoka anaingia chumbani, na hata akimfuata chumbani dada waga anaondoka na kumwacha shemeji peke yake.
Hakuja kutokea ugomvi wa kupigana muda?
Hapana, na hata pale nikijaribu kumuuliza shemeji kama ana tatizo na dada, waga tu ananiambia niendelee na kazi zangu, ila kwa ninavyoona mimi kama wanandoa hawako sawa kabisa. Yaani huwezi ukakuta wamekaa sehemu moja wanaongea, hapana. Kila siku wako tofauti.
Okay, asante.
Sawa.
Nimegundua kuna matatizo makubwa sana kwenye ndoa yako, lakini nashindwa kuingilia kati mshemeji yangu kwa sababu Anita amekuwa mgumu kufunguka, hata wewe umeshindwa kuwa mwazi, hasa tunapokuwa pamoja na yeye. Sasa unafikiri nitakusaidiaje?
Boni. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nishindwa kuzungumza pale. Sielewi hata kuzungumza.
Kwenye ndoa kuna matatizo mengi sana sana, lakini namna ya kuyatatua haya matatizo huwa kuna tofauti kubwa sana kutoka ndoa moja kwenda ndoa nyingine. Yaani utakapotatua ndoa yangu na ya kwako ni tofauti. Na mimi nimejitahidi sana kuingilia na kutafuta njia za kuweza kusaidia, lakini nimeshindwa. Yaani nimeshindwa. Ila kikubwa ambacho ninaweza nikakushauri cha mwisho au kukusaidia ni kuelekeze kwa mshauri wa masuala ya ndoa. Yule anaweza kukusaidia. Nimeshindwa.
Sasa shemeji, kama wana ndugu wameshindwa, mtu baki ataweza vipi?
Kwa experience tu ni kwamba mtu unaweza ukapatwa na matatizo ukashindwa kumweleza mzazi wako, hata ndugu yako, lakini mtu baki ukamwambia, mtu baki kabisa ukamwambia bwana, mimi na matatizo haya na haya na haya. Sasa kwa kuwa huyu jamaa ni mtaalamu na ni mshauri mzuri sana wa masuala ya ndoa, imani yangu ni kwamba atakusaidia vizuri tu, atakusaidia kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa na matatizo na mke wangu, nilikuwa na matatizo na mke wangu Jane, lakini kwa uwezo wake aliweza kunisaidia na mimi sasa hivi naishi katika ndoa yangu vizuri kabisa
Kwa hiyo wewe unadhani na mimi unaamini anaweza kuwa msaada kwangu? Anaweza kanisaidia?
sana. Yaani nakusaidia mno kwa sababu kwanza ni mtaalamu wa psychology. Alafu pili, Kabobea sana katika masuala ya ndoa. Yaani hapo yeye ndo kwenye kitengo chake. Kwamba uhakike kabisa, mimi na imani, kwa imani yangu na imani kabisa ndoa yako itakuwa vizuri, itarudi katika njia yake.
Sijui sawa. Habari kazi.
Nzuri nzuri. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Bila shaka wewe ndio Michael Kingo.
Ya, ndio mimi. Niliongea naye kwenye simu juzi.
Sawa sawa.
Nikamwambia na matatizo kidogo ya ndoa yangu, hivyo nahitaji kidogo msaada wenu.
Okay.
Ya.
Karibu.
Asante sana.
Unaonekana huu kijana sana. Bila shaka na mkeo naye atakuwa kijana zaidi. Sasa mna mikwaruzano gani?
Nashindwa kusema mikwaruzano, lakini mimi na mke wangu hatuelewani kidogo. Yaani kuna hali tofauti ilivyokuwa hapo awali, au mwanzoni mwa ndoa yetu.
Ndio.
Kiasi kwamba nimejaribu kurekebisha lakini imeshindikana, ndio maana nikasema wacha nimuone kwa ajili ya kupata msaada kidogo.
Aha. Sasa unadhani ni kwa nini mkeo hataki kukaa chini mkatatua matatizo yenu?
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kupata msaada wenu.
Hujakosea kuja kwangu, na kwa kifupi, vijana wengi huwa wanaingia kwenye ndoa wakidhani kwamba watakachokikuta huko ni kipande cha keki. Kumbe ukweli uko hivi. Faraja na furaha ni sehemu ndogo sana katika maisha ya ndoa. Unanielewa? Sasa huwezi kupata ndoa salama ikiwa watu hawajui jambo hili. Inapotokea tatizo, kila mmoja anatakiwa ajishushe, aiache nafasi yake na kushuka chini ili lugha ya makubaliano ipatikane.
Hapa unagusa jambo moja. Kujishusha. Ni kweli kabisa mke wangu ameshindwa kujishusha na ndio maana tunashindwa kuelewana. Sasa sijui katika hili unaweza kunisaidiaje?
Mimi sio mchawi na wala sina ujanja zaidi wa kuwasaidieni kutatua matatizo yenu, isipokuwa msaada mkubwa uko ndani yenu. Mimi nitakusaidieni tu kupata suluhu ya matatizo yenu.
Okay.
Yeah.
Nafikiri hicho ndio ninachokihitaji zaidi kwa gharama zozote zile.
Okay. Njia ya kwanza kabisa katika kupata msaada wa matatizo ya ndoa ni kwa wanandoa wote kugundua wapi walipokosea na wawe tayari kuyarekebisha matatizo yao. Lakini mahakama na vyombo vingine vya maamuzi huwa haviwezi kutatua matatizo ya ndoa, kwa sababu mahakamani kuna mchakato wa sheria, na mwisho wa mchakato wa kisheria ni mahakama kutoa haki kwa mmoja na kumpa hatia mwingine. Na ndiyo maana ndoa nyingi zikifikia huko, basi mwisho wake huwa ni kuvunjika tu. Hivyo basi, kitu cha kwanza tutakachofanya sisi ni kukusajilini kwa muda wa saa moja kila siku, wewe na mkeo kuwa mnafika hapa na kueleza yale ambayo yanawatatiza.
Sasa kama vipi nikiwa nakuja mimi mwenyewe peke yangu, haitosaidia?
Wala sikulaumu. Lakini mke wangu, kila mmoja kati yetu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi juu ya hili swala. Ukianzia na mimi, ndio maana nikaamua kutafuta ufumbuzi, na ufumbuzi mmojawapo nimeamua kumtafuta mshauri. Huyu mshauri atatushauri na katika